Najua watu wengi sana Kenya wanashangaa vile huyu kijana ambaye baba yake hajulikani kutoka hapa anashughulikiwa na watu wengi, president wa nchi, kiongozi wa aliyekuwa upinzani wa alikuwa kiongozi wa upinzani wa nchi, kitu ingine inaitwa deep state, ingine inaitwa system, ingine inaitwa nini, lakini bado hawajatuweza kwa sababu mnajua neno la Mungu linasema kwa Zaburi 20 na mstari wa 7. Zaburi 20 mstari wa 7 inasema wengine wanaamini kwa farasi za kivita kama hiyo system na deep state, lakini sisi tunamwamini kwa Mungu aliye hai. So I want to assure all of us as Kenyans that aside from whatever status, aside from where we are, God has what it takes to take us to the next level. Sisi wote tuko na uwezo wa kupanda hiyo ngazi na kuwa katika kiwango kingine. Nehemia alikuwa anajenga ukuta ya Jerusalem, lakini kulikuwa na watu kama hawa wa siku hizi wajeuri. Mwingine alikuwa anaitwa Tobias, mwingine alikuwa anaitwa Sanballat. Watu wajeuri sana. Walikuwa wanaenda wanamwambia, ati wewe unataka kujenga hii wall? Ah, tuone vile utafaulu. Hii wall yako hata mbweha tu ikisimama juu yake inaanguka. Si ndio? Si ndio? Group moja tu na hao wanatusumbua. Wale hawakufaulu, Sanballat na Tobias hawakufaulu. The wall was Jerusalem was built. Hawa wetu hawawezi kufaulu. Tutatengeneza Kenya ambayo itafaa Wakenya wote. Our bishops to the clergy, continue to pray for our country. Continue to pray so that the will of God can prevail in this election and in the Republic of Kenya. Asanteni sana, na tafadhali nawaomba, kama kuna product ya bottom up ni huyu anaitwa Malala. Alikuwa MCA hapa. Akasonga songa amekuwa senator. Ndio huyo, kwa mapenzi ya Mungu atakuwa governor. That is a demonstration of what God can do. When we say bottom up, they are living examples like this man here, Cleo Malala. So.